What is wrong with you? What is wrong with you?
Yeah. We have it. We have it.
Oh yeah. Nakuletea dubwana ili hapa linaitwa The Wedding Party. Shamrashamra na harakati za kuandaa tafrija ya harusi zinaendelea. Watu wapo busy kupita maelezo ili tu kuweka mambo vizuri kwa ajili ya harusi ya binti Dunni Coker ambaye anafunga ndoa na mzee Baba fundi wa IT Dozie ambaye ni kijana kutoka familia ya kishua. Kwao kuna pesa za kutosha. Wonu ndiye ambaye anapewa kibarua cha kuandaa shughuli nzima na anapagawa haswa kwa nini mara yake ya kwanza kuandaa sherehe ya harusi ya matajiri. Shughuli inapata moto mara baada ya kuonekana kuwa moja ya mwanafamilia kutoka upande wa binti jina lake alipo kwenye orodha ya wageni, naye si mwingine bali ni Tinuade. Kidogo anapata taarifa kuwa wazazi wa bwana harusi hawajaridhika na chakula walichokula, kwani kifungua kinywa walichokula kilikuwa chini ya kiwango. Hawa ni matajiri, hivyo wanapenda sana kula vyakula vyenye viwango vya juu. Mama mkwe anamchamba sana mkwe wake ambaye ndo Dunni na anamkandia vya kutosha binti kuwa hapo hakuna ambacho kijana wake amepata, kwani ameingia hasara tupu. Dunni anaendelea kuwa mada katikati ya maandalizi ya sherehe hiyo, huku marafiki zake wakimuongelea vibaya kwa kudai kuwa ana uzoefu kabisa na mapenzi na hivi punde tu atarudi kwao na ndoa itamshinda. Bwana harusi naye anakula vitasa vyake kutoka kwa rafiki zake ambao wanamuelezea kuhusu pati ya jana usiku ambapo bestimani alipata ajali. Wakati hafla inaendelea, wageni waalikwa na wanafamilia wote wanakuwa na furaha muda wote isipokuwa mama mkwe ambaye anaonyesha kuwa ameboeka ile mbaya na ana furaha kabisa na kile ambacho kinaendelea. Maskini Dunni anajikuta kwenye kituko kingine mara baada ya kuzikuta nguo za ndani za kike kwenye koti la mumewe Dozie. Dozie anapojaribu kumwelekeza kuwa ana uhusiano wote na hizo nguo za ndani, Dunni anakuwa mgumu kuelewa. Wanakubaliana kishingo upande kwenda ukumbini, ila wanapofika wanakutana na balaa jingine tena. Kunatokea mgogoro mkubwa sana baina ya wazazi wa Dozie na wazazi wa Dunni. Nani anatakiwa aanze kuingia dining room? Wazazi wa Dozie wanadai wana haki ya kuingia wakiwa wa kwanza, huku pia wazazi wa Dunni wakidai hivyo hivyo. Mwisho wazazi wa mwanaume ndo wanapata nafasi ya kuingia dining room kwa sababu moja tu, wao ni matajiri. Majanga yaishii hapo, kwani wakiwa kwenye kuchukua chakula, Tinuade yule ambaye hakuwepo kwenye orodha ya wageni waalikwa, yeye alitafuta mpishi maalumu kutoka Yoruba aje kupika chakula cha asili. Sola ambaye ni bestimani naye anajikuta anaharibu mazingira, kwani anaongea pumba akiwa anatoa neno lake la shukrani. Dunni anaamua kuondoka ukumbini akiwa na aibu, anaona kama amedhalilishwa na kile ambacho kinaonekana kama Dozie kuwa si mwaminifu kwa Dunni. Dunni anavyotoka nje, basi anafuatwa na Rose ambaye aliwahi kuwa mpenzi wa Dozie. Rose naye anachafua zaidi hali ya hewa kwa kudai kuwa amenyanduana na Dozie mapema tu siku ya leo. Dunni anapandwa na hasira na kuita usafiri na kuondoka kabisa ukumbini. Ila ukweli ni kuwa Rose hakuwahi kunyanduana na Dozie, bali alitaka tu kuharibu shughuli nzima. Dozie akiwa na kaka yake aitwaye Nonso pamoja na wazazi wa binti wanaamua kumtafuta Dunni, ila wanakamatwa na mwizi ambaye aliingia kwenye chumba kilichokuwa kimehifadhiwa zawadi za maharusi. Tukio hili linafungua pazia jipya la watu kuongea ukweli wa hisia zao. Mama yake na Dozie anafunguka kuwa hakupenda kabisa kuona mahusiano ya kijana wake na Dunni. Baba yake na Dozie naye anamwaga mboga na ugali, anasema kuwa kampuni yake imepata hasara na kupoteza pesa zote. Wakiwa wanazungumza kupatana, huku Nonso anafanikiwa kumzidi nguvu mwizi na kuchukua silaha ya mwizi huyo. Dozie anaongozana na Sola kwenda kumtafuta Dunni. Dozie anamuelezea Dunni kila kitu kuhusu yeye na wanapata kukubaliana kurudi kwenye hafla yao na mambo yanakaa vizuri kwa wapendwa hawa. The Wedding Party ni moja ya filamu bora sana kwa sasa ndani ya Afrika, kwani imetupatia utamu wa kipekee sana. Ndani yake kuna vichekesho, upendo, chuki na visasi pamoja na migogoro ya kifamilia. Na huu ndo mwisho wa Dubwana Hili. Chao.